Everybody, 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 everybody. Everybody.
Mkatuwakilishe huko. Mnatuahidi ushindi?
Kabla mimi sija kuahidi ushindi, wewe brother, wewe unanionaje kwanza mimi kama mimi kwanza?
Jini.
Umeona, season 1 I'm the winner, champion, number 1 and number 2 my real friend, one crew, one nation, you know. Sisi tunajipanga kama ndo hivyo, zinawekwa competitions za kupata washindi ili tuungamane. Najua imewekwa competitions kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi tu ukachagua mtu from nowhere, kwa sababu tuna tabia za upendeleo sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ni lazima ziwekwe hizi competition ili tuvute na mabiboys wengine ambao walikopo mbali, ili waamini kwamba sisi tunataka kwenda kushiriki hichi kitu, tuna nia ya pamoja, hatuna nia ya kuchaguana. Yeah.
Ya kwa mchongo uliofanyika ya kuanzisha competition ndogo ndogo na kuchagua. Kwako kama B-boy umeona uko perfect.
Yes.
Hakuna longolongo yani.
Kwangu mimi nimeuona uko perfect, lakini pia nilikuwa na pendekezo kwa sababu ni kama ushauri naomba pia, kwa sababu mimi pia ni B-boys.
Yes.
Ingekuwa inapaswa sisi ambao tunaoshiriki hizi competitions tunaopita tuwe kama support ya kuongeza nguvu katika mashindano ya hizi pointi ambazo wanakuja watu wanatafutwa, kwa sababu kadri mchujo unavyozidi kuchujwa, watu ambao wanaokuwa wanaingia katika competitions, sisi ambao tunakuwa tumetoka wa mara kwanza, kunakuwa kuna level, nadhani wewe unaelewa nikizungumzia hivyo, kunakuwa kuna watu na level zao zinazidi zinazidi. Kwa hiyo wale wanaozidi level, wanaozidi kutoka kupata zile nafasi, wanaweka upenyo huku nyuma. Ilibidi nilikuwa na shauri hata sisi ambao tulikuwa tumepanda juu tuweke ugumu huku chini, ili anayepatikana apatikane awe chuma chuma kweli.
Kwa hiyo mwanangu, kama umeshinda likija lijalo unapiga tena.
Unakushiriki tena, kwa sababu pale atakayeshindana na wewe kweli, kama wewe ni mgumu, atakayeshindana na wewe, atakayefika the same time, hata kama akiwa akishika mshindi wa pili, ni kweli wewe utajua kabisa kwamba mtu amepambana na anafaa kuingia.
Eh bwana, viongozi wamekusikia na ushauri wako wataufanyia kazi. Nako nani basi malizia hapo.
Kwa majina mimi naitwa Amani Hamisi, nimezoeleka kwenye jina la tasnia kama B-Boy Dradi. Yeah.
Okay, asante sana.
Okay.
Eh bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa. Mchongo umeuonaje kwanza? Umefika mjengoni, mashindano kama ulivyoyaona. Kwako kama mshindi wa pili wa shindano lililopita season 1. Una nini la kuongelea juu ya mashindano haya ya Kukaye Moto Dance Competition?
Ambacho nitaongelea mimi ni kwamba Kukaye Moto kama imejitolea kusupport breaking Tanzania, iwe na moyo kama huu na iendelee kusupport breaking kila siku, kwa sababu ndio kitu ambacho kwa sasa hivi ukiangalia kwa kibongobongo tunaangalia ni competition ambayo tunaiangalia kwa kweli kwa macho mawili, yani tunaiangalia. Kwa hiyo waendelee supporting, na kama hivyo wameweka fursa Olympic, wanataka kusupport wafike watu Olympic, ni mzuri pia. Kikubwa ndo ni support tu iendelee hivi hivi, wasikate tamaa na wasife moyo.
Okay, una nini la kuambia madansa wenzako ambao labda hawajafika leo katika siku hii? Una nini la kuambia?
Kwanza cha kwanza bibo wa Bongo tuache kitu kimoja, umimi. Yeah. Mimi unajua sometimes sio kwamba hapa wote tunakuja tujagombana au watu wengine tuna ugomvi, yani kila mtu ana, lakini inavyotokea competition ya B-boy, sisi ni ma B-boy, tunaacha ule ugomvi nini, tunaenda pamoja kupigania sana. Hatuweki tena RSU mimi fulani, siwezi na nani naye yule. Bongo hicho kitu ndo kinaendelea sana, ndo kinafanya unaona hata leo hii watu wengi hapo hujawaona. Umeona kwamba mimi yule fulani na ugomvi naye, ndio hata kama una ugomvi naye, kuwa na ugomvi na mtu ni kawaida kwenye maisha. Kwa hiyo wewe tu una vile vitu kishatokea competition kama hivi, unaviacha pembeni, unakuja una support game, maisha yanaenda. Afu ugomvi wenu kisha game unaendelea.
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia kwamba kuna mtu akisikia labda fulani, labda B-boy Amani yupo kule au B-boy Small yupo kule. Ah, mimi siendi. Ina maana hiyo tabia ipo hiyo.
Tabia hiyo watu wanao ya kuogopa. Unajua B-boy sio kwamba anavyokuja mimi au Amani. Kwenye B-boy kila mtu ni mkali. Umeelewa? Kila mtu ni mkali. Umeona? Mpaka anafikia mtu anabato, yani ni mkali. Kwa hiyo pale B-boy mnazidiana take, yani ni vitu tu vidogo tu, mistake tu, yani ikitokea mistake unaweza kana mimi au Amani. Siku hiyo jamaa upepo hujamkalia vizuri akabwaga hapo ukapita wewe. Kwa hiyo afu majaji sometimes wanaokaa, sio kila jaji anajaji kwamba atashinda fulani tu. Amna, kila jaji ana uelewa wake wa kujaji. Mimi akasema mimi naangalia labda swaga mtu akicheza tu juu, unakuta blow hapa kucheza juu ajui yani mtu. Kwa hiyo unapata max yani.
Ila nachoshauri kwamba inapotokea competition yoyote ya B-boy, kwa sababu hapa Tanzania B-boy bado ipo chini sana, ni low. Kwa hiyo inapotokea competition ya B-boy, na yeye kama B-boy, na si Bongo B-boy tupo wachache. Wewe nenda kashiriki. Usipokuja wewe ni kijamii, mimi nitabaki na nani? Kwa sababu ukihofia kutolewa, mimi mwenyewe nilivyokuwa naanza nishatoka mara kibao. Nilitolewa sana, nilikuwa natolewa tena hizo raundi za mwanzo natoka unaenda nje. Kwa hiyo ulikuwa unachukulia tu kwamba ni mchezo, unaenda mazoezini, unajipanga, unakuja next time unashangaa unafika nusu finali, unashangaa unaingia finali, ndio ilivyo.
Okay, mchongo sasa wa kuondoka kwenda Olympic mwaka 2024 Ufaransa. Kwako kama dansa, hii nafasi unaionaje, unaichukuliaje?
Hii nafasi ni mzuri kwa sababu kila nchi wana crew za Olympic. Kila nchi Tanzania wote washapata hii fursa, imepita kila nchi. Yaani dunia mzima imetolewa. Kwa hiyo kama Tanzania Kukaye Moto wana mpango wa kufanya hicho kitu. Umeona? Mimi naweza nikashukuru sana kwa sababu ni moja ya kwenda, hata kama tukaenda kwetu tukatoka raundi ya kwanza, lakini tumeenda wa Tanzania. Tuna push game yetu na sisi ikue. Umeona? Kama vile wenzetu wa Kenya, Uganda, ni game zao nao unaona zilivyokuwa renki. Na sisi tunataka tufike renki zao na tuwapite zaidi hapa, yani tuwapite. Unaona? Tuwe na quality yetu kwenye bibo kwamba ukizungumzia Tanzania unasema la kweli yeye. Kwa hiyo mimi nafurahi sana Kukaye Moto kusupport watu kwenda Olympic. Unajua ni kitu ambacho si rahisi. Yani si rahisi kama unavyofikiria ni kukipata. Kwa haraka haraka kwa nchi yetu ilivyo na kwa game ya bibo ya Bongo ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo hata eneo kama wamejitolea kufanya hicho kitu, mimi nashukuru sana.
Okay, Amani, njoo mara moja hapa tumalize. Tumeongea mengi sana kuhusu Olympic, tumeongea kuhusu mashindano, lakini kama dancers, nyinyi kama madansa, mnapoona mtu anapambana, sawa, anapambana kusupport vitu kama hivi ambavyo vinaendelea, na anasupport pia kama mashindano kama haya, watu kuondoka timu ya taifa kuibeba kuipeleka huko Ufaransa, umeelewa? Nyinyi kama madansa, namzungumzia hapa mkurugenzi wetu Bwana Alba Manillah ambaye yupo Ujerumani huko, umeelewa? Alikuwa na mambo mengi ya kuyafanya. Hizi hela zake anazotumia angeweza kufanya kitu chochote kile ambacho yeye mwenyewe angependa kukifanya, lakini ameamua kusupport kwa vijana wa Tanzania hususan kwa nyinyi madansa. Mna neno gani la kumwambia? La mwisho kabisa, neno la mwisho la kumwambia.
Kikubwa mimi ninachoomba nitarudia tu vile vile nani yangu kwamba asife moyo, kwa sababu game ya Bongo ya B-boy ukiangalia ukitia mkono kusupport, sometimes unaweza kaya mguu ndani mguu nje, ni ngumu. Unaona kwanza ni ngumu kwa sababu nakwambia hivyo ni ngumu kwamba B-boy tupo wachache, alafu B-boy wao wachache, tuna ile kwamba matabaka ni mengi. Umeona? Yaani tuna utabaka kwamba huyu mimi, yani kila mtu anataka yani asurvive viki vyake, yani anavyojua yeye mwenyewe. Kwa hiyo yeye bro kama akaamua kusupport game, yeye aendelee kusupport, asife moyo, aanzishe. Tutakuja kusupport, tutatuona tunakuja. Issue hivyo.
Amani hapo.
Kwa mimi acha nimshukuru kwa sababu ambao watu ni moyo wa kufanya vitu kama hivi ni wachache. Pia hatujajua amewaza nini. The same time tunaweza kusema Mungu ametusogezea riziki yetu, basi tunaomba aendelee kutupushi kwa sababu sisi wa Tanzania tuna itikadi zetu wenyewe, tunajuana Watanzania tulivyo, tuna tabia za kuzibiana, kuzuiana, lakini kama tukishikamana sisi ni watu wa moja hatari sana, kwa sababu hata licha tu nisiseme tu kwa maneno, kwa sababu hata vitendo tunakuwa tunavifanya, kwa sababu tunashiriki, tushashinda East Africa Champions, tushashinda. Mimi nikiwepo pia nimeshinda tena mtu katika 1 on 1 Uganda tumeshinda. Kwa hiyo ni jitihada zetu tunazionesha. Umeona eh? Kama tukishirikiana, huwa tunashirikiana mara nyingi, huwa tunashirikiana ndugu yangu, kwa sababu mimi na huyu ni kundi moja kwa nchi yetu, katika nchi yetu tunajitegemea, tuna kundi letu, tukiacha na B-boys wenzetu kukutana kama hivi. Tuna timu yetu, tuna uhasibu wetu, tuna meneja wetu, kila kitu tunacho. Ila tukishikamana sisi tunakuwa watu wazuri. Tunamuomba blaza asikate moyo, aendelee kutushika na sisi tutakusanyana pamoja. Tuna mabifu wengine tunachokiana kwa mambo yetu ya mitaani. Tutajaribu kushikamana na tutashikamana hata kuanzia sasa na siku zinazozidi kwenda, ili lengo letu lije kuwa pazuri, kwa sababu sisi tunatamani nchi yetu na ionekane kama inavyoonekana Ujerumani, Korea. Umeona, ukitaja katika hizo nchi katika tasnia ya B-boy, hizo nchi ni kubwa kiukweli. Umeona eh? Kuna Ufaransa pia, umeona. Kwa hiyo sisi pia Tanzania tunataka tuonekane. Tunaonekana vipi? Lazima sisi wenyewe tushikamane ili mambo yaende mstari. Bro, sisi tunaomba ututizame, utushikilie. Sisi tuna nia. Hilo tu.
Bwana, mimi niseme asante sana na pia niwatakie maandalizi mema Ya mwaka 2024. Asante sana. Bwana mtazamaji wa Kukaye Moto Culture Center, hao walikuwa washindi wa season 1, ile dance competition season 1, Kukaye Moto Dance Competition season 1. Alikuwa B-Boy Amani, alikuwa mshindi wa kwanza, na B-Boy Small alikuwa mshindi wa pili. Tumesikia machache kutoka kwao. Kama wewe ni dansa na upo sasa hivi uko ulipo na umesikia maneno yao, kama hawa ni madansa wakubwa sana Tanzania na umesikia maneno yao, unasubiri nini sasa? Hii ni fursa, hii ni platform ambayo itakupa wewe dansa nafasi ya kuonyesha kipaji chako. Yamkini hujui wapi kukipeleka, lakini hii ni platform ambayo imekuja kuokoa na kuinua kipaji chako wewe dansa ambaye upo nyumbani sasa hii. Mimi niseme asante, naitwa Vani the Golden Voice. Thank
I say, I say, I say, I say, I say. Everybody, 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 everybody. I say, I say, I say, I say, everybody.